Tokea tu accidentally nilikuona mtandaoni, nikaambiwa huyu mbona ni hapa hapa Ruangwa. Nikaona sina company afu binti mrembo kama wewe na hivyo. Sema sasa nilikuwa naogopa mwanzoni, nilikuwa najua ni mke wa mtu. Lakini nikaja kugundua kumbe sio mke wa mtu.
Sio mke wa mtu na sina mahusiano.
Naona mahusiano.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mambo mzima, umependeza.
Ndio.
Vitu vyangu ngoja niviweke ndani, nilisahau. Na umeniona umeridhika?
Eh.
Eh?
Nimekuona.
Wewe ndo Amina.
Hapana.
Alafu unanidanganya unaitwa Aisha kweli jamani?
Mimi Aisha sana.
Mbona nimechunguza nimeambiwa huyo mtu ana kuna mtu nimemuonesha zile snap akaniambia.
Nani ameonyesha?
Wewe jua kuna mtu nimemuonesha. Akaniambia mbona huyo anaitwa Aisha?
Ndio.
Yaani anaitwa Amina, huyo ni Amina.
Umemwonyesha nani?
Eh? Kuna mtu nimemuonesha. Hapa hapa Ruangwa ni mtu maarufu. Eh, ndivyo. Pesa mimi sikukosea kutuma. Nilituma kwa makusudi sababu kuna mtu alinipa habari zako kwamba wanaona mdada mzuri hapa anaitwa Amina.
Nani alikwambia hivyo?
Kuna shoga yako sasa siwezi mtaja.
Zinahusu nini hizo habari zako?
Aliniambia tu ni msichana mrembo hivyo. Na mimi nilikuwa muda wote niko hapa sina kampani.
Na kwa nini ulinichunguza?
Sikukuchunguza. Ilitokea tu accidentally nilikuona mtandaoni nikaambiwa huyu mbona ni hapa hapa Ruangwa. Nikaona sina kampani afu binti mrembo kama wewe na hivyo. Sema sasa nilikuwa naogopa mwanzoni, nilikuwa najua ni mke wa mtu. Lakini nikaja kugundua kumbe sio mke wa mtu.
Sio mke wa mtu na sina mahusiano.
Naona mahusiano. Kwa nini sasa umeamua kukaa bila mahusiano siku zote hizo?
Tu na sababu zangu mwenyewe binafsi.
Ila wewe mzuri, unatakiwa wewe umeolewa, umewekwa ndani, umeheshimishwa.
Asante, ila sina mahusiano na sijaolewa.
Kwa maana yake vijana wote hapa hawakuoni.
Sijajua. Mimi sina utayari wa mahusiano.
Una?
Sina utayari wa mahusiano.
Utayari. Sawa. Vipi lakini wakitokea mtu labda anataka kuwa na mahusiano nawe serious? Inawezekana?
Nitajuaje kama serious?
Au serious wa mtu si utamuona tu tangu mwanzo anavyokutreat na vitu kama hivyo.
Niko tayari.
Uko tayari? Kwa maana yake vijana kama kweli wajitokeze.
Sijaona userious. Sipo kwenye mahusiano.
Da. Ni kweli haupo kwenye mahusiano au unanichota?
Sipo kwenye mahusiano ya aina yoyote. Sipo.
Mimi sura yangu umewahi kuiona popote au ni ngeni ndo unaniona?
Sijawahi kuona.
Ndo unaniona leo. Sasa kuna kitu nikikwambia ila utaniona kama muongo. Ah, ni hivyo tu. Unajua sio rahisi mtu kukuamini amini kwa mara ya kwanza amekuona. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ni kijana tu mdogo, sina mahusiano, sina familia. Na mimi kusema kweli, moja ya ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuoa kusini. Yaani katika kitu ambacho nilikuwa na kidream sana ni kuoa kusini. Kwa hiyo sijajua kama hiyo nafasi nitaipata kwako au la, ila wewe ni binti mrembo, unamvutia kila mwanamume mwenye akili. Labda mwanaume asiyekuwa na akili tu ndo hatovutiwa na wewe.
Nimeipata.
Hiyo nafasi kweli nimeipata?
Umeipata.
Serious?
Kabisa.
Mbona kwenye simu pale ulikuwa vile unanifanyia vile jamani?
Sijakuona.
Hujaniona. Ila umeniona, umenilizia.
Eh.
Sasa sijui niseme bahati ya mtende. Sawa. Sasa wewe lini ambapo umepanga kuolewa? Labda utakuwa tayari kuolewa. Maana mimi nataka nimalize kabisa tu nibebe jumla jumla. Kwa hiyo kama tutakaa kwenye mahusiano kwa muda mfupi tu, baada hapo mimi nikuoe.
Wewe tu.
Mimi tu. Ah, sasa ungesema kwanza wewe mwenyewe. Mimi naamini wewe mwenyewe ulikuwa na mipango yako. Mimi nao ndo kwanza tunakutana leo jamani.
Sichelewe hata. Yaani mahusiano yenyewe yasichelewe hata wiki mbili tu, yaani katika harakati za kuangalia.
Ya wiki mbili mahusiano. Mbona kama ni chache sana. Utanijua tabia zangu.
Sasa wiki mbili na siku ngapi?
Siku 14.
Nitajitahidi kuwa karibu na wewe ili nikufahamu.
Lakini sasa hivi usiku sana, umewezaje kuja? Bodaboda wako ni bado anakusubiri?
Alafu sina kipingamizi cha kusema labda kuna mtu namhofia ndio maana nipo hapa.
Kwani unaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Mwenyewe? Basi mpigie tu bodaboda mwambie aende. Usimsumbue. Usimsumbue kukusubiri. Unaweza tukachelewa kumaliza maongezi. Mpigie tu mwambie aende.
Sawa.
Sawa. Mwambie tu aende, hamna shida. Au anakudai hela?
Hapana.
Mwambie tu aende.
Sawa. Nenda, nitakupigia unifuate. Hapa.
Kwa atakufuata leo au kesho?
Kesho asubuhi.
Kesho asubuhi. Basi karibu sana bana.
Asante.
Jisikie upo nyumbani. Pale chumba kile pale ni jikoni. Unajua wanawake ni mnapenda mambo ya kupika pika sana.
Pazuri nakapenda.
Pazuri, pazuri sana tena sana. Pana hadhi ya nyota 5 kusema kweli. Au unaonaje?
Pazuri lakini.
Usikii joto kwani? Au kawaida?
Hebu basi. Nioshe basi si.
Sawa. Ndio asha mashine. Ni kali au ya kawaida tu?
Kawaida, sio kabisa.
Sawa.
Hata TV basi.
TV, sasa TV hapa waliniambia kwamba wana DSTV. Sasa mimi DSTV waga sipendagi sana.
Kwa niaba hata ya mgeni.
Ha?
Kwa niaba ya mgeni sasa hivi.
Kwa niaba ya mgeni. Sasa hapa hatutokaa sana.
Kwa
Mimi kwa sababu ndo nimefika hapa, hapo tuagize chakula, nadhani hata chakula hakuna haja ya kupika. Tuagize tu tule tukapumzike. Maana muda umeenda sasa hivi. Saa ngapi kwani? Maana sijaangalia saa.
Saa 5.
Saa 5. Sasa naona muda umeenda. Muda umeenda.
Sawa.
Ila ngoja nikuashie, hamna shida. Au?
Niashie.
Haya. Mimi mwenyewe nimefika hapa na muda ila sijawahi kuiwasha hii.
Yes, uko busy.
Hamna, siko busy. Nakuwa tu nipo, nimetoka kidogo narudi, mara nimeenda Liwale, mara Nachingwea nimerudi. Sitamaniki hata kulala nje hapa.
Pole.
Kwa hapa Ruangwa hujawahi kuwa na mahusiano kabisa?
Sijawahi, yani sina mahusiano.
Kabisa.
Serious, sina mahusiano yoyote.
Uzuri huo jamani.
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 5 hii.
Niko hapa. Simu yangu haihiti. Sina mahusiano.
Naomba kwanza simu yako basi niangalie baadhi ya vitu. Nijiridhishe. Sawa. Samahani na kupokelea mkono kushoto. Kwa kulia nipata shida kidogo migodini huko.
Yeah.
Sawa. Naangalia tu vitu vichache.
Sawa.
Ehe, kwa lengo la kuona je itakuwa imefaa au la. Mimi kusema kweli ukiwa serious mimi nakuoa. Na mimi sina shida ndogo ndogo hizi, manake wewe mwenyewe utachagua uishi hapa au tukaishi Dar es Salaam.
Na mimi natamani kuolewa.
Au unatamani kuolewa? Kwani una umri gani?
Ni miaka 20.
20? Sawa. Bado kabisa Serengeti Boys. Inaonyesha ongee na watu, maana naona hapa kabla ya kuongea na mimi kuongea na mtu wote mpaka saa 3 asubuhi.
Mimi napenda kuchat, sio kuongea simu.
Kumbe. Lakini na message huku sioni kama kuna message.
Sio sana, yani marafiki zangu tu. Sio muhimu sana.
Unaonekana umenyooka sana, huna hata vitu vya ajabu ajabu.
Kwa hata hizi YouTube nini utumiagi sana naona.
Sio sana. Tanga tu Facebook, mtandao wa wanawake, kutoka hapo na ala zangu.
Ah, kumbe Facebook ndo mtandao wa wanawake.
Angalia humo vichambo, huyu anachambana na huyu, anachambana na huyu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.